Leo ni Juni ya tarehe 4 mwaka 2024. Karibu tuweze kutazama tetesi za soka barani Ulaya, na leo ikiwa ni Jumanne pendwa kabisa. Basi moja kwa moja tuanze na tetesi za soka huko barani Ulaya, na mimi naitwa Jebison Paul. Utakuwa na mimi mwanzo hadi mwisho, fuatana na mimi usikose, vyote viko hapa. Bwana, kipa wa Liverpool na Brazil anayefahamika kama Alisson ametambuliwa na Saudi Pro League kama mmoja wa walengwa wao wakuu wa msimu huu wa joto. Wameamua kumsaka na wanamhitaji aweze kutinga huko katika klabu ya Saudia Pro. Klabu bado haijatajwa hapo, lakini ni ligi ya Saudia Pro ndio wamewasilisha jina lake kuweza kumhitaji. Aston Villa wanatazamia kukamilisha dili la kumsajili kiungo wakati wa Uingereza Ross Barkley kutoka Luton Town, ambao Luton Town ni inakwenda kushuka daraja. Wanamhitaji kiungo huyo na wameweka euro milioni 5 kuweza kukamilisha dili hilo. Na Arsenal itamruhusu mchezaji wa kimataifa wa Uingereza Eddie Nketiah kuondoka katika klabu hiyo, ingawa kwa shingo upande, huku Fulham akiwa tayari kutoa karibu pauni milioni 30 kwa ajili ya forward huyo ambaye pia anazivutia Crystal Palace, Wolves pamoja na Everton. Na wana Arsenal wako tayari kutoa ofa kwa beki wa kushoto wa Ukraine Oleksandr Zinchenko ambaye amekuwa akihusishwa na Bayern siku chache zilizopita. Winga wa Leeds United Mholanzi huyu Crysencio Summerville ameonekana kuwindwa na Liverpool kwa pauni milioni 30, na Sunderland wamedhamiria kutoa muuza mchezaji wa kimataifa wa Uingereza Jobe Bellingham. Jobe Bellingham sio simaanishi Jobe wa Simba kwa sababu nimetaja Sunderland, lakini anamaanisha Jobe Bellingham wa huko Ulaya. Huku Tottenham pamoja na Brentford nao na Crystal Palace zinamhitaji kiungo huyo Jobe Bellingham, ambapo pia Manchester United pamoja na Liverpool wanafuatilia beki wakati wa Sporting Lisbon wa Ureno anayefahamika Gonçalo Inácio, Fabrizio Romano au wanaweza nikasema hivyo. Winga wa Uingereza Jadon Sancho atashinikiza kurejea Dortmund kwa mkataba wa kudumu kutoka Manchester United msimu huu. Na Real Madrid wameamua kutumia chaguo lao kuweza kumsajili forward wa Hispania Joselu kwa mkataba wa kudumu kutoka Espanyol. Habari zaidi kubwa kubwa zinazokiki ni kuhusiana na pia na Mbappe ambaye tayari ameshakwisha kusajiliwa na klabu ya Real Madrid. Hizo ni habari kubwa na nzuri kabisa ambazo zina trend, na kwa sasa tayari wameshaweza kukamilisha usajili wake, na ni sasa hivi ni Madrid, mwana Madrid, mwana Madrid kiukweli kweli. Pia Dortmund hawana chaguo la kwanza kununua kwa mkopo mlinzi wa Uholanzi Martin, huku kipengele cha Chelsea pauni milioni 35 ikiwa imefunguliwa kwa vilabu vyote vinavyotaka beki huyo wa kushoto mwenye umri wa miaka 22, beki huyo anayemhitaji. Basi hizi ni tetesi za soka barani Ulaya huko za leo Jumanne tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka 2024. Basi na ziada, ulikuwa na mimi Jebison Paul.